Bila shaka basi, mpenzi mtazamaji wa Afanick TV, niliweza kufika moja kwa moja hadi kwa nyumba ya Julius Bundi mwenye ambaye tunaendea mke wake pale mahali penye ambapo ameweza kuwekwa. Bila shaka basi hapa basi niko na best man, vile vile basi niko na Julius mwenye harusi mwenyewe. Bila shaka basi ningependa nianze na Julius akaniambie safari yake venye ambavyo amekuwa akingoja hii siku na imeweza kutimia. Jitambulishe kwa jina kwanza kabisa.
Kwa majina ni Julius Bundi. Kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu kwa vile amekuwa mwaminifu tangia mwezi wa Januari tulipoamua kwamba hii siku ikuwe siku yetu ya harusi. Changamoto hazijakosekana kwa hii safari, lakini Mungu amekuwa mwaminifu mpaka wakati huu tunapoenda kule kanisani ili tukaweze kuunganishwa mie na mke wangu. Sitakuwa na lingine pale tu ni kumwambia Mwenyezi Mungu asanti, na hii safari iweze kuwa ya kufana. Ni kwamba tuweke Mungu mbele ambaye tumekuwa tukiweka kuanzia Januari hadi wakati huu, na marafiki wote ambao wametia mkononi kitu kidogo ambacho kimeweza kufanya hii safari iwe ya kufana, Mungu aweze kuwabariki sana.
Na je, nikuulize kwa kifupi tu kwa sababu ya masaa. Kuna baadhi ya wazazi wametoka nyumbani wameweza kufika hapa kwa mara ya kwanza kabisa. Kama wewe kijana mwenye ambaye umeweza kuleta wazazi kutoka kule nyumbani, je, wamesema aje kulingana na safari kwa vile ni mbali?
Mamangu walipokuja huku Nairobi walipotea potea, lakini kwa sababu nilikuwa na wenzangu ambao walikuwa na waridi, nashukuru sana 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 sistangu mkubwa kwa vile aliweza kuwasaidia wakaweza kufika kule kwake nyumbani na wamekaa kule. Saizi nina mamangu hapa ambaye amefika hapa kwa sababu ya hii sherehe ya leo. Yes.
Vile vile basi niko na best man hapa, wacha akaniambie jinsi ambavyo pia yeye ni nini kilichofanya akaweza kuchaguliwa kuwa best man. Hebu jitambulishe kwa jina kwanza kabisa.
Naam, kwa majina naitwa Joseph Nyamamba Undara. Ni mkaaji wa hapa mtaa wa Chokaa. Familia ya Julius Bundi, yeye na mkeo, sijui waliangalia nini, kwa sababu katika kanisa letu kuna watu wengi. Wao wenyewe kama familia, siwezi sema ni nini waliangalia kwa sababu kwa hakika sijui, lakini wakanichagua niende kuwa kama best man katika harusi yao, na nikaitikia wito, kwa kuwa mtu akatai wito, mtu kataa aitiwalo.
Na je, umewahi simamia ingine ama hii ndio ya kwanza kabisa?
Hii ndio ya kwanza kabisa ninaenda kusimamia kwa mara ya kwanza katika historia yangu. Yeah.
Kwa vile hii familia ni janga kidogo, ungeweza kuwaambia nini? Kwa sababu ni watu wenye ambao naona mnapendana, wameweza kukuweka uwe sasa ndio utakuwa unawapa maneno kadhaa kuhusu maisha. Je, unaweza sema nini kuhusu wao?
Vile ninavyowajua ni familia changa nzuri ambayo inamuogopa Mungu. Kila ambacho nitawaambia ni kwamba katika safari ya maisha it always up, iko na ups and downs ambazo kwa kawaida huwa hazikosi. Kwa hivyo wanapoingia katika ndoa halali, wasitarajie maisha iwe nywe. At times there is ups and there is downs.
Ningependa kukuuliza kitu kimoja kwa sababu ningependa pia vile vile ukaweze kumalizia. Pale nje kuna watu wenye ambao wanatutazama na ukumbuke kwamba basi katika taifa letu la Kenya kuna baadhi ya watu wenye ambao wanafanya ndoa kwa jinsia moja. Je, ungeweza kuambia nini wale?
Biblically haikubaliki. Naam.
Haikubaliki kamwe. So ungeweza kuambia nini kama wewe best man wa Julius?
Kwa nini ningeuliza tu, kwa nini wakubali kufanya ndoa kwa jinsia moja ili hali Mungu mpango wa Mungu ulikuwa watu wa jinsia tofauti waweze kufanya ndoa?
Aya, bila shaka basi Julius, ningependa pia wewe ukaweze kumalizia kwa vile ni siku yako ya leo. Hebu ongea kitu kimoja.
Tunapoenda kule kanisani, ninajua kutakuwa vizuri na wote ambao wamekuja, Mungu aweze kuwabariki na Mungu aweze kupanga hii siku iweze kumalizika vyema. Yes.
Bila shaka basi Julius ameweza kutuambia yake. Vile vile basi niko na mama yake hapa, ningependa akaweze kuja akaweze kutuambia jinsi ambavyo aliweza kutembea kutoka kule nyumbani hadi ameweza kufika hapa upande wa Nairobi. Omong'ina, karibu sana Nairobi. Nyasaye obate ogokonyire mpaka gwaikire iga. Ng'ina ki ogotebia abanto?
Inche igo nkoiraneria ritang'ani Nyasaye one mbuya mono, oyong'ete abana.
Goikera iga bono buna twaikire iga iga, oyo na omogoko bwa abana, mwana oyo one na omuya orenge, naende nabo bakinete buya ase ekanisa. Na inche igo narenge omong'ina bwa ekanisa, nonye nkorwa seito na omorwani na omokoreri oye narenge. Ngacha naiga esinde nkabwata boigo, bono goikera iga abana bane manyete ng'a mbakinerete ekanisa ime, naende mbuya bakinete ntwana kuomana nabarabwo, naende gose ntwana gochegania nabarabwo. Nimbwate ogosemeria nonye na ekero omwana oyo one bono nachire igaa Lilian, mbaigwanaine, nonye makosa akoba rende, mbachete bakaigwana bono na abana bane bare, nimbanchete, ng'a bono Julius oseseniwe naende na abana baye, nere na omoibori are.
Nere omoibori are.
Eke na ekiorokererio ekiya, gochia ase obosio bwa Nyasaye. Naende nabo amariko agoteba ng'a tokore iga onye ndiri tokonyara, twaetera iga, twamanya gochia kogota. Igo nabo ngoteba igo, mbuya tore.
Igo nkobori koru Gusii nsemo ki mwarwa Gusii?
Gusii igo tomenyete ase toko bono igo twarenge Nyamira, esamoro ya Nyamira, ase tokoroka Sikonge.
Sikonge na Ikonge ne eng'ao?
Ikonge na ekare rogoro Bokurati, Ikonge Sikonge nere egotoka ang'e na Bumburia.
Okay.
Bono noo twarwa, togacha ase tokoroka Bobasi.
Bobasi Kisii County.
Bobasi Sameta Mokwera Kisii County. Bono noo tomenyerete togoreire eploti, igo mbuya tomenyete noo twarwete moiso onde togacha togaika ase enyaroka yane nere ere iga iga Machakos, Kangundo imaa.
Machakos.
Rende noo twabeire amatuko abere, mwana oito tarenge achiete sobo Keroka, etwaumerana nere bono mambia, twarire twanyure, nere otokobire na egari twaikire iga abwo nchera twanyorire eye.
Okay.
Igo ndoche ng'a omogoko nore ase ende, naende ngoteba ng'a nonye na oyo otaraikera, nere Nyasaye akore ogwancha kwaye aikere.
Abageni baria mwarwete Gusii mbarenge mwachete korwa ase ensemo yao?
Ensemo yane ntore na omose, lakini ase eng'encho ere aika koenda gochia airwe gochia ekanisa, igo nere twachete nere, na oyo na omwana one, igo rende na oyio ngocha are.
Okay, mbuya mono bono nonga yaretera nere arakwana kende.
Na oyo na oyo one.
Inchuo aye buna ore. Bila shaka basi vile vile niko na ndugu ya Julius hapa, ningependa pia yeye akaweze kuongea kitu kimoja, kwa vile pia yeye amesema lazima aweze kushuhudia harusi ya ndugu yake.
Nashukuru kabisa kufika hapa, ndugu yangu ameniandika harusi yake. Nasema shukurani hata kwa kanisa, jinsi mmepanga mipangilio naona iko sawa sawa, na ameweza kunikaribisha kirasmi. Ninashukuru Mungu kwa umbali ametutoa mahali tumefika, hata wazazi naona wamefika. Ni shukurani tosha, naamini harusi itaenda sambamba.
Aya, bila shaka basi jina lako umesema ni nani?
Kwa majina naitwa Rogers Okeli Bundi, ni mzaliwa wa Nyamira County. Naishi mkaaji wa Chokaa.
Okay. Bila shaka basi ni hayo tu tumeweza kupata kutoka hapa Chokaa. Mengi zaidi tutaweza kuongea. Mungu azidi kuwa nanyi. Basi amerembeshwa maridadi tena zaidi. Wacha akaweze kutuambia jinsi ambavyo amekuwa akingoja siku hii ya leo na kwa kweli imeweza kutimia. Ningependa ukajitambulishe kwa jina kwanza kabisa.
Kwa majina naitwa Lilian Kerubo Atoyo. Nimekuwa nikiitamani hii siku sana, hatimaye imetimia leo. Nafurahi sana.
Je, hii siku imekuwa ukingojea kwa hamu na gamu na kwa kweli imeweza kufika. Je, kuna wageni wametoka maeneo mbalimbali wakaweza kufika kwa siku hii ya leo?
Kuna wageni wengi wamekuja, wengine wametoka Kisii, wengine wametoka wengine makazini zangu maango wamefika.
Kwa hivyo ni siku yenye ambayo imeweza kutimia jinsi ambavyo wewe mwenyewe ulikuwa unapangilia.
Ndio.
Bila shaka basi katika hii ndoa yenyu na Julius, ungependa kusema nini, kwa sababu ulimwengu yote leo inashuhudia wewe kufanya harusi? Kwa mfano, ungependa kusema nini kwa mfano basi unaweza sema kwamba unasema nzuri kuhusu Julius, vile mlianza hadi mahali mmeweza kufika.
Vile tu haya. Julius tulikutana na yeye shule mahali tulikuwa tunafunza. Hapo ndio mara ya kwanza tulikutana na yeye hapo. Akaniongelesha, nikakubali. Ndio sasa safari ikaanza mpaka leo hivi.
Kwa hivyo wazazi pia wamekubali, hakuna mtu mwenye ameleta pingamizi.
Wazazi wote wamekubali, hakuna mwenye ako na pingamizi.
Na je, wote wako hapa siku ya leo?
Ndio.
Bila shaka basi mpenzi mtazamaji, tutakapofika kwa wazazi pia wao watatueleza jinsi ambavyo wameweza kukubali. Ukiangalia katika upande huu wangu basi niko na wale wenye ambao wameweza kusaidia dada yetu hapa kumfanyia akaweza kuonekana kuwa mrembo tena zaidi jinsi ambavyo anavyoonekana hapa. Basi katika mkono wangu wa kulia hapa basi niko na mmoja mwenye ambaye ningependa akajitambulisha akatuambia jinsi ambavyo ameweza kufanya kazi hii ya kuhakikisha kwamba Lilian ako sawa tena zaidi.
Nami kwa majina naitwa Christine ama Gertrude, majina yangu kamili naitwa Gertrude Kerubo. Lilian ni rafiki yangu mwandani sana, tumejuana kwa muda na ninafurahia kwa sababu siku hii tumekuwa tukiingojea kwa muda na kwa hakika Mungu ameweza kutufikisha. So mi namtakia kila la heri kwa siku yake ya leo na Mungu aweze kumbariki katika safari yake ya ndoa.
Gertrude Kerubo, jinsi ambavyo umesema kwamba wewe ndio umesimamia kumfanyia urembo yote hii, kuna wakati mwingine umewahi fanyia mwingine ama ndio wa kwanza?
Sasa kwa kweli ndio mara yangu ya kwanza, lakini nafikiria I've done my best.
Kwa mtazamo tu nikiangalia ni kama uko na mazoea, haijakuwa ni kama mara ya kwanza. Kwa hivyo basi najua kwamba watazamaji pale nje watasema kwamba imekuwa kazi mzuri tena zaidi. Je, kuna mwingine mumesaidiana na yeye katika hii kazi?
Yeah, kunaye mmoja tumesaidia na yeye, dada yangu Dorothy Bwari. Tumekuwa na yeye na tumeshikana, tumetembea pamoja kwa hii safari yote. Kutoka vile dada yetu alipotuambia kuna harusi, tumetembea kwa hiyo muda yote mpaka siku ya leo. So tumeshikiliana na yeye kwa ukaribu sana kumtayarisha bibi harusi.
Bila shaka basi wacha tukaweze kupata mwingine akaweze kutuambia jinsi ambavyo pia yeye ameweza kufanikisha safari ya mwenzetu Lilian. Jitambulishe kwa jina kwanza kabisa.
Kwa majina naitwa Dorothy Bwari. Mimi ni rafiki ya bibi harusi. Tunafurahi siku ya leo kwa siku yake imetimiza. Hauchi hauchi hucha, hayawi hayawi huwa.
Huwa.
Mkoko umealika maua sasa. Tunatazamia siku ya leo, twende tukaishuhudie kwa furaha na fanaka. Tunamtakia ndoa yake ya ikuwe ya salama na maisha mema. Mungu aweze kumbariki.
Na Dorothy, umetoka katika pande gani?
Mimi natoka pande za pwani, huko ndo nililelewa, but kwa sasa nikuja nikaolewa huko sehemu za Nairobi. But original place ni Kisii.
Okay. Bila shaka basi katika vile ambavyo umeona Lilian umeweza kumtengeneza vizuri, ameonekana kuwa ni mrembo, bwana harusi akimwona, maybe kwa mfano hajamuona siku ya leo, akija atamuona, na huenda basi mtu akitaka maybe muende muweze kufanyia bibi yake jinsi ambavyo mmefanyia huyu, mnapatikana katika pande gani katika mtandao?
Tuko tena zaidi kwa namba yangu ya simu ni 0746 739 793. Hiyo ndio namba yangu ya simu.
Unaweza isema kwa Kizungu kwa vile kuna baadhi ya wengine hawajui Kiswahili, kwa sababu najua katika Kenya kama watu kama Wajaluo, unajua Kiswahili si mdomo chao.
Ndivyo zaidi. 0746 740 793. Hiyo ndio nambari yangu ya simu. Inapatikana.
Bila shaka basi mpenzi mtazamaji, jinsi ambavyo umeona basi ni Lilian ameweza kurembeshwa maridadi tena zaidi. Acha nikarudi kwa Kerubo. Kerubo pia yeye akaweze kupeana namba yake. Iwapo basi umefurahishwa jinsi ambavyo ametengeneza bibi harusi hapa, unaweza kuwaitia kazi.
Nambari yangu ya simu ni 0708 30 16 90.
Na je, ningependa ukamalizie, ungeweza kuambia nini hawa, kwa sababu ni familia yenye ambayo ni janga kidogo, ungewaambia nini wanapoenda kuendelea na maisha yao?
Ile naweza kuwaambia ni kwamba waweze kuweka Mungu mbele katika kila jambo, na sana zaidi nawaombea baraka tena zaidi kwa ndoa yao.
Haya, Lile, na wewe hebu tamatisha ukisema kuhusu marafiki, wazazi wenye ambao wameweza kufika katika mahali hapa, ukaweze kuwashukuru.
Kwanza kabisa nashukuru Mungu kwa kutimiza hii siku ya leo. Haikuwa rahisi, lakini kwa Mungu imekuwa rahisi. Kwa marafiki na ndugu zangu, baba na mama wote, nawashukuru sana kwa kufika na kwa kukubali kuitikia wito.
Haya, bila shaka basi mpenzi mtazamaji, ni hayo tu kutoka hapa Njiru. Jina langu ni Enock Atei ndani ya Afanick TV.
Omwana atware koria. Omwana atware koria. Omwana atware koria. Omwana atware koria. Julius tware koria. Julius tware koria. Omwana atware koria. Omwana atware koria. Lero twamanya. Ekyo kyekyo, ekyo kyekyo. Ekyo kyekyo, ekyo. Enyangi twarora. Mwanyama, bomuramanya. Mwanyama, mwanyama, mwanya. Bomuramanya, rasa igataratenga. Manyara. Sense, sense. Sense, sense. Ekyo kyekyo, enyangi. Ekyo kyekyo, ekyo kyekyo, enyangi narora.
Abaibori. Eyomomura, sabaibori. Ase igo karatenga nse, karatengera nse. Obuya, obuya, obuya bwa Nyasaye. Obuya, obuya, obuya bwa Nyasaye. Obuya bwa Nyasaye. Obuya, obuya, obuya bwa Nyasaye. Kieki.
Ingia ndani.
Harusi tunayo hatuna? Harusi tunayo hatuna?
Kuna pesa tumetumiwa hapo yenye si ya bibi yenu kutoa.
We.
Piga nini kelele bwana. Enda kienda. Eh. Kujeni.
Bella.
Mwanze kumarch. Kwa hivyo this one is just the song session. We are waiting for the pastor to come so that we can start officially.
Chagueni hivi leo ni nani ambaye mtamtumikia, kama ni miungu au ni Bwana, semeni ijulikane. Lakini jueni mimi na nyumba yangu nitamwabudu Yehova Mungu, sema Muumba wa mbingu na nchi, nitamtumikia. Chagueni hivi leo ni nani ambaye mtamtumikia, kama ni miungu au ni Bwana, semeni ijulikane. Lakini jueni mimi na nyumba yangu nitamwabudu Yehova Mungu, sema Muumba wa mbingu na nchi, nitamtumikia. Mara kwa Bwana, mara kwa miungu migeni ya Kanaani, hasira ya Bwana yaja kwenu. Chagueni hivi leo ijulikane, kama ni Bwana tumtumikie, lakini mimi na nyumba yangu nitamwabudu Bwana. Mtasita hatarini, mara kwa Bwana, mara kwa miungu migeni ya Kanaani, hasira ya Bwana yaja kwenu. Chagueni hivi leo ijulikane, kama ni Bwana tumtumikie, lakini mimi na nyumba yangu nitamwabudu Bwana.
Wanayouth wanapoendelea, gift anapatikana hapa nje. Gift mahali popote ulipo unaitwa hapa nje.
Ninyi mlio taifa la Bwana, imekuwaje mmemuasi na kujinajisi kwa kuabudu miungu ya mataifa? Hebu amueni, mrudieni Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Mtumikieni Yehova Mungu aliye hai. Ninyi mlio taifa la Bwana, imekuwaje mmemuasi na kujinajisi kwa kuabudu miungu ya mataifa? Hebu amueni, mrudieni Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Mtumikieni Yehova.
Haya, wanayouth wanapomaliza ni ya kwamba pasta anaingia mwendo wote kuanzia sasa, na tutakuwa tukianza. Anapoendelea kutoka, pasta atakuwa ameingia ili tuweze kuendelea na vipindi vya leo.
Mtasita mimi na nyumba yangu nitamwabudu Bwana. Mtasita sita hata lini? Mara kwa Bwana, mara kwa miungu, miungu migeni ya Kanaani, hasira ya Bwana yaja kwenu. Chagueni hivi leo ijulikane, kama ni Bwana tumtumikie, lakini mimi na nyumba yangu nitamwabudu Bwana. Mtasita sita hata lini? Mara kwa Bwana, mara kwa miungu, miungu migeni ya Kanaani, hasira ya Bwana yaja kwenu. Chagueni hivi leo ijulikane, kama ni Bwana tumtumikie.
Lakini mimi na nyumba yangu nitamwabudu Bwana.
Tunaomba dereva wa KDH, dereva wa KDH 799P, tafadhali njoo hapa kwenye lango. Dereva wa KDH 799P, tafadhali njoo hapa kwenye lango. Anasindikizwa na mamake, anasindikizwa pia na watoto ambao wanaonyesha ya kwamba kweli harusi ni upendo, harusi ni familia, na iwapo baba hataki kumwachilia, anasema kwamba acheni kae na mtoto wangu, lakini baba amekubali. Tunapomuona pia Julius anapata kusindikishwa na wazazi wake, amesimama na baba yake, amesimama na mama yake, wote wakisubiri kumchukua yule bi harusi. Tangazo ni kwamba yule ambaye alistahili.
Vile vile mwekeni Yesu Kristo awe kiongozi nyumbani mwenu, tena awe mwanzilishi, awe kielelezo daima kusiwepo na akaunganishwa shimoni Edeni, mipango ya Mungu ikakamilika. Apataye mke apata kitu chema, naye apataye mume vile vile. Mwekeni Yesu Kristo awe kiongozi nyumbani mwenu, tena awe mwanzilishi.
Miongoni mwa furaha ya leo, Julius anapompata mke wake Lilian.
Katika nyama yako, mifupa katika mifupa yako.
Nauliza swali.
Na kuenzi. Muda umetimia ya kujenga familia, pando alilopanda Mungu Edeni. Nyama katika nyama yako, mifupa katika mifupa yako. Kama kusiwepo na utengano, ni baraka Maulana tayamiza. Wekeni Yesu awe kiongozi, maombi iwe silaha. Muda umetimia ya kujenga familia, pando alilopanda Mungu Edeni. Nyama katika nyama yako, mifupa katika mifupa.
Tumepanga kutoka tuanze kupanga hii harusi mpaka saa hii tumekuwa na nyinyi. Kwa hiyo yote nawashukuru sana. Asanteni.
Mungu ni mwema na siku zote.
Mungu yu mwema.
Kwanza kabisa namshukuru Mungu kwa vile amekuwa mwema. Ametuwezesha kutoka mwezi wa Januari tulipopangilia mpango hadi siku ya leo. Jambo la pili, nawashukuru sana washiriki wetu wa Choka pamoja na marafiki wote ambao wametushikilia mkono hadi wakati huu. Sina mengi, Bwana Mungu awabariki.
Wewe karibu.
Karibuni sana siku ya leo.
Unaweza kukaa. Patia siku ya leo. Nilikuwa nimeomba mic ingine lakini hiyo inafanya kazi kweli? Haifanyi. Sasa nataka uangaliane, ampatie ahadi yake.
I, Julius Ogembo Bundi, before God and in the presence of these witnesses, I take you.
Mimi kulingana na mamlaka ya nchi yetu ya Kenya natangaza ya kwamba Julius na Lilian si wawili tena, bali wamekuwa kitu kimoja. Ile Mungu ameunganisha, mwanadamu yeyote asiweze
Kutenganisha.
kutenganisha, na watu wote waseme amen. Amen. So wao sasa ni bwana na mke kuanzia leo. Mbeleni walikuwa nakaa mke na bwana na mke bila sheria, lakini sasa wako na sheria ambayo imewafunga pamoja, na kwa hivyo sasa hii tunaenda kuomba pamoja na wao. Tunaomba Bwana ukaendelee kuwabarikia na mibaraka nyingi, ukaweze kuwapatia afya njema, na zaidi Bwana, katika miradi yote ile wako nayo, Yesu ukaweze kuibarikisha. Zaidi Bwana, katika hali yao ya kiroho, Bwana ukaweze kuwainua na kuandaa kwa sababu ya kurudi kwako mara ya pili. Naomba Bwana, zaidi Bwana, ukaweze kuwashika mkono katika kila jambo. Chochote watakaofanya kwa mikono yao, Bwana wakibarikisha. Tukuzwa na inuliwa katika kila jambo, na ni katika jina Yesu aliye Bwana na Mwokozi wetu tuomba na kuamini. Amen. Sasa wanaenda kusaini. Naomba meza hii sasa iwekwe vizuri.
Uweze kuwa kwenye gwaride Muweze kuwa kwenye jukwaa mkatupe wimbo moja. Wana youth kwa haraka sana, kwa maana pia kwaya ya Chokaa imeweza kufika. Kwa hivyo wana youth tuharakishe, anapomaliza hivi nitawakatiza. Wana youth mngekuwa mko kwenye jukwaa, wanapomaliza nitawakatiza.
Wanaendelea kusign.
Wana youth mngekuwa mmesimama na kutupa wimbo.
Julius Ogembo. Tuseme nini?
Amen.
Kwa hivyo kumekuwa na familia mpya. Nataka washike vizuri kwa sababu itatokea kwamba hiyo ni familia mpya, na familia hiyo mpya ambayo imeanza, tunaendelea kuwaombea. Na kwa hivyo ninaomba ya kwamba hiyo certificate mtaweka vizuri. Zinakuwa certificate tatu. Moja itakuwa yao, ya pili itaenda kwa Attorney General, na ya tatu itaenda katika headquarters yetu, ili ya kwamba ijulikane kwamba wamefunga ndoa. Na kwa hivyo kila ningeomba ni kwamba waiweke vizuri, na kwa sababu siku hizi ni hao wanarudisha, watarudisha zote, wataweka moja alafu wakae na moja na warudishe moja, na watarudisha tena na registrar's certificate. Kwa hivyo naomba Bestman uchukue wawekee hizo zote hivyo, kwa sababu moja ndio watabaki nayo, hiyo moja na certificate yake watapeleka kwa Attorney General. Fikia hapo, naomba Unity Candle tafadhali mkuje ili pia muweze, nafikiria wale wanapiga picha mmemaliza. Unity Candle tafadhali.
Kwa hivyo pastor anapoendeleza na Unity Candle ni ya kwamba vile pastor amewaeleza ni ya kwamba wamesaisha cheti tatu. Cheti cha kwanza ni chao cha familia, ndio hiyo unaonyeshwa. Cheti cha pili ni lile ambalo litaenda kwa registrar ambaye ni the Attorney General of the Republic of Kenya, na kisha cheti cha mwisho kitaambatana na lile ambalo linaenda kwa AG, ndio hiyo ambayo mnaweza kuonyeshwa. Kisha kuna cheti moja ambayo inasalia na mchungaji wetu Pastor si mwingine bali ni dada yetu Dorothy, ambaye anaweza kuhakikisha ya kwamba kila kitu kinafanya kwa usalama.
Moja kwa moja waende hadi wawakishe mshumaa mkubwa wakiwa pamoja, wakishikilia, waweze kuwakisha mshumaa mkubwa, waendeleze upendo wao kwa njia hiyo hiyo wakiwa nyumbani. Mnasemaje?
Amina.
Haya, mwanze kuzima hiyo mdogo, mwanze kushikilia hiyo kubwa. Upendo wenu uweze kudumu nyumbani mwenu siku zote na mbarikiwe.
Kwa hivyo kama vile dada yetu ameweza kueleza ni ya kwamba walianza na mshumaa mdogo, katika ule mshumaa mdogo akaweza kuwasha mshumaa mkubwa, kuonyesha ya kwamba huenda tukaanza wachache, lakini tukimaliza tunamaliza tukiwa wengi, na kuonyesha kwamba amani na idumu na upendo udumu katika ndoa yetu. Kanisa tuna hongera, hongera. Wapi makofi ya wazazi hao? Hongera sana kwa kazi nzuri mliofanya. Anawaambia kwamba mwana wetu unapoenda bure, tunasema kwamba unapoenda jua kwamba mibaraka yetu iko pamoja nawe. Hawa ni dada yake Julius na ndugu yake na familia kwa jumla. Wanamsindikisha na bahasha, wanasema kwamba hongera sana. Haya, nakuja kwa watu ambao wanafanya kazi mtoto wetu. Asante sana Baba Julius, tumkaribishe Mama Julius. Asante sana Mama Julius kwa kazi nzuri unayofanya kumlinda. Samahani. Naam, ni Mama Julius na pia ni Mama Lilian. Niko sawa. Asante sana Baba Lilian na Mama Lilian ambaye sasa wamekuwa ni wazazi wake Julius. Hongera wazazi wa Lilian kwa kazi nzuri mnayofanya. Nikuje kwa familia. Asante sana mwanadada anasema ati hongera. Haya, nimeona WM na Amo wameweza kuwasili, tasubiri tu mpaka niwaite. Hawa wanadada wadogo wanasema tunapomsindikiza dada yetu au anti yetu tunamsema hongera sana. Familia hiyo inapoendelea iweze kuendelea na amani ya familia, tunaweza kuwapa amani, tunaweza kuwapa baraka, kwa maana leo mmeweza kushikanishwa na mtumishi wa Mungu. Asante sana familia yake Lilian, Mungu aweze kuwabariki. Mmeweza kutoka mbali mkasema wacha tumsindikishe mwenzetu. Asante sana, Mungu awabariki kwa kazi nzuri mnayofanya. Mnapojuana kama mandugu na madada, Mungu apate kuwabariki. Asante, Mungu apate kuwabariki.
Kuna ni nani hajapata chakula? Kuna watu hawajakula? Haya, sasa tumeshafika, tunaelekea tamati. Hapa tuko na entertainment kidogo tu. Sisi tunajulikana kama vile wana AFANICK Media. Katika AFANICK Media tunasaidia watu wenye wako na talanta mbalimbali. Kwa mfano hivi sasa nataka kuongea kuhusu Raila Amolo Odinga kidogo, sivyo? Na baba akiongea watu wananyamaza, si ndivyo? Haya, sikizeni basi msikie baba akiongea. Si baba akiongea watu wananyamaza? Na baba ni mmoja katika Kenya hii. Haya basi, ngojeni baba anakuja. Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, karibu leo katika harusi hii ya Lilian na vile vile mwenzetu anayejulikana kama vile Julius. Raila Amolo Odinga, uliweza kualikwa na ukaweza kufika, na tungependa ukaweza kusema jinsi ambavyo safari yako ilivyokuwa kutoka kule Bondo. Mheshimiwa Ruto alisema kwamba anakutuma Bondo. Je, umetoka Bondo ama umetoka wapi? Wakenya hoye! Wakenya hoye! Nasema kwamba alituma Bondo. Nimetoka nikakuja. Wakati nilisema kwamba huyu kijana anafanya harusi, nikasema lazima nikuje. Si nimekuja? Nileta nyama, si mmekula? Kwa hivyo mimi nashukuru kufika hapa. Na natamani kwamba hii mwaka ingine mimi nitaenda katika AU. Si mnataka niende huko? Kwa sababu siasa ya Kenya nimeshinda. Si namna hiyo? Kwa hivyo mimi nataka mpendane sawasawa. Leo hii tunashuhudia mwenzetu anafanya harusi. Si namna hiyo? Hata Raila Amolo Odinga nimekuja kushuhudia. Sawa sawa. Kwa hiyo mimi nataka niseme kwamba leo ni siku yake, pia wewe siku yako iko. Kwa hivyo Mungu awabariki sana wale wote, wengine wanatoka Kisii kwa Nyamira, wengine wametoka huko Nakuru, wengine wametoka Bondo kama mimi. Si ni sawa? Kwa hivyo mimi nawapenda na tuendelee kudumisha amani. Asanteni sana.
Naomba tumpigie makofi kidogo.
It is your time.
Bakolire. Twende kwa kuja. Ya wazazi ndio hii Julius. Shika hii, chukua hii. Beba hii. Hebu kidogo.
Bado wanaenda kulisha na keki. Washangilie keki ya leo ni tamu.
Ndio siku yetu muhimu ya harusi. Haikuwa rahisi.
Tushangilie sisi wote kwa keki.
Ndio siku yetu muhimu ya harusi. Sasa
Leo wanaenda kulisha wazazi, tufurahi sisi wote.
Kila kitu ni moja, tuwe pamoja, upendo na ongeza,
Tushangilie tukiimba.
Ongeza, heshima na pandisha, tuwe pamoja. Haikuwa rahisi tufike.
Keki ndio hiyo, chukua hiyo keki. Ndio unapewa keki.
Watoto warudi nyuma,